Unaenda kusalimia mtu mlevi amekesha anakunywa konyagi hapo. Mafaili yameisha ofisini mnaenda. Mheshimiwa Spika, mimi sioni hata kama tuna sababu ya kufanya uchunguzi. Kama kweli Mheshimiwa Spika tunataka kuwatendea watu wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, unisikilize vizuri, wewe ni mgogo. Watu hawa mkileta mchezo hawaitakii mema Dodoma. Kwa mtu amekesha anakunywa farujoni kule. Mheshimiwa Spika, farujoni ni ile konyagi kubwa. Halafu anakuja anateleza anasema Dodoma hakuko salama, wanatengeneza attention, wanakodisha na ndege. Mheshimiwa Spika, lazima watu wa Dodoma, watu hao muwaone kama ukoma kwenye maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Na kama hii taarifa itatoka kwamba huyu kweli alikuwa ni mlevi, lazima kama bunge tuseme kitu, vinginevyo tunaonekana wote ni wajinga tu humu ndani. Mheshimiwa Spika.
Msukuma, mambo mengine kwa sababu ni serious wala hayana utani, nikupe tu taarifa muhimu kama ulivyozungumza. Tulienda kule kwa sababu ni mwenzetu, ni binadamu mwenzetu na kadhalika, lakini baadaye nimetuma madaktari wangu kwenda kule ili kuzungumza na madaktari wa kule. Majibu aliyoniletea nikiwa nimekaa hapa hapa ni kwamba ni kweli ndugu yetu alifikishwa kule Mheshimiwa Mbowe saa 8, kati ya saa 8 na saa 9 usiku, na walipompokea alikuwa amelewa chakari. Naomba uendelee na mchango wako.